Naam, tumerejea tena na kushukuru sana. Tumemalizana na Richard Mabala na tulikuwa tukizungumzia nafasi ya wazazi katika kuhamasisha watoto kujisomea vitabu. Amezungumza mengi sana kuhusiana na wazazi kuwahimiza watoto kuweza kujisomea vitabu kwa sababu ndipo wanavyoweza kukuza uelewa wa masuala mbalimbali. Kwa hivi sasa tunajiunga na mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha. Ramadhani Mvungi, habari za asubuhi?
Nakushukuru sana Jamal Hashim kutoka studio za jijini Dar es Salaam, na kama ulivyonitambulisha mimi ni Ramadhan Mvungi nikiwa hapa jijini Arusha, matangazo ya moja kwa moja haya ya Morning Trumpet, na tunawashukuru sana ukiwa na mtaalamu hapo wa masuala ya sekta ya elimu Richard Mabala ambaye mlikuwa mkijadili kuhusiana na masuala ya nafasi ya wazazi katika kuwahamasisha watoto kusoma vitabu. Tunawashukuru sana Jamal. Na leo hii pia hapa Arusha mjadala ni huo huo katika masuala ya elimu, lakini kubwa zaidi tukiwa tunajadili kuhusiana na maendeleo ya teknolojia katika kuvumbua teknolojia mbalimbali za kisayansi ambazo zitasaidia masuala mbalimbali katika jamii, lakini hususan katika kilimo. Na nimebahatika asubuhi kuwa naye hapa Profesa Emmanuel Luoga ambaye ni makamu mkuu wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela ambayo iko hapa Arusha. Karibu sana Profesa.
Asante.
Azam, lakini kupitia Morning Trumpet tunafurahi sana kuwa na wewe asubuhi ya leo. Tugusie kidogo kuhusiana na masuala ya vitabu ambapo wenzetu hapo Jamal Hashim na Richard Mabala wametoka kujadili swala la usomaji wa vitabu. Wewe upo katika taasisi kubwa kabisa ya kielimu, unalizungumziaje Profesa?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba swala la usomaji vitabu, kwanza uandishi na usomaji ni kitu muhimu sana katika kusambaza elimu ya matokeo mengi ya tafiti ambazo tunazifanya katika vyuo vyetu. Ni bahati mbaya sana sasa hivi vijana wetu wengi hawapendi sana kusoma vitabu. Wamejikita zaidi kwenye masuala ya mitandao, na kitu kama hakipo kwenye mitandao kipata kwenye vitabu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwamba watu hasa na vijana watumie muda wao mwingi katika kusoma vitabu.
Na pengine hata mfumo wa uandishi wa vitabu ungebadilika na kuwekwa katika labda mitandao hivi ama simu za mkononi, ili kijana anapoperuzi apate aina fulani ya kitu. Najua vipo, lakini pengine kuongezwe juhudi zaidi ya kuweka huko. Unaonaje?
Unachosema ni hakika kabisa. Hata sasa hivi maktaba nyingi zinazojengwa zinakuwa ni ndogo tu, kwa sababu vitabu vingi na machapisho mengi yanakuwa katika fomu ambayo iko kidigitali.
Sawa. Nashukuru. Hiyo lilikuwa ni swala la utangulizi tu, tukiwa tunaunga mkono hoja ya wenzetu walioko Dar es Salaam wakijadili nafasi ya kusoma vitabu, nafasi ya wazazi katika kuhamasisha wanafunzi kusoma vitabu. Naam, kama ambavyo nimeweza kudokeza hapo awali kwamba niko naye hapa Profesa Emmanuel Luoga ambaye ni makamu mkuu wa taasisi ya Nelson Mandela, taasisi ya sayansi na teknolojia. Chimbuko hasa la hii taasisi Profesa Luoga lilikuwa ni nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto iliyofanya hii taasisi ianzishwe kwa kweli ilianzia Afrika ya Kusini. Wakati ule marehemu Nelson Mandela akiwa rais wa kwanza Mwafrika Afrika ya Kusini. Yeye alitoa hii changamoto kwamba anafahamu kwamba kuna tatizo kubwa sana la umaskini katika bara la Afrika, hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Na akasema kwamba hili tatizo linatokana la umaskini kwa sababu hatuna mwamko na maendeleo mazuri katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo alitoa changamoto katika moja kati ya vikao vya mikutano ya Umoja wa Afrika kwamba uanzishwe mtandao wa vyuo katika sehemu mbalimbali za bara hili ili zitoe mwamko wa mambo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na katika uamuzi ni kwamba chuo kimojawapo ilitakiwa kianzishwe hapa Afrika Mashariki. Na baada ya viongozi wetu kujadiliana walifikia uamuzi kwamba kianzishwe hapa Arusha, na ndio sababu kikaanzishwa hapa Nelson na tukachukua jina la Nelson Mandela. Sasa labda mtangazaji niseme tu kwamba wengine wanaita taasisi na wengine wanaita chuo kikuu, lakini hiki ni chuo kikuu. Lakini kwa sababu Mandela mwenyewe alisema kwamba tuanzishe taasisi mbalimbali zinazohusiana na mambo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo sisi tukachukua ile kama ilivyo taasisi ya African Institution of Science and Technology, taasisi ya Kiafrika ya sayansi na teknolojia. Lakini chuo chetu ni chuo kikuu na kina muundo wa chuo kikuu na kina hati idhini ya chuo kikuu kama chuo kingine chochote kile.
Naam, na nilikuwa napitia hapa kuona kwamba kuanzia ngazi ya masters ndio wanafunzi wanachukuliwa kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa nini hasa imekuwa hivyo tofauti na vyuo vikuu vingine ambavyo tunaona ni katika ngazi za chini, degree na kadhalika?
Aha. Chuo chetu cha Nelson Mandela kimejikita zaidi katika utafiti na ubunifu. Kwa hiyo iliamulika kwamba tuchukue wanafunzi kuanzia ngazi ya uzamili na uzamivu ili tupate muda wa kutosha katika kufanya utafiti. Ili grupu la kwanza la degree za kwanza ni kwamba wanakuwa wako wengi, alafu wanahitaji zaidi muda mwingi zaidi katika kuwasaidia, kwa sababu ndio kwanza wanakuwa wanaingia chuo kikuu. Kwa hiyo kuna kazi nyingi sana katika kuwafundisha, kuwatahini na kawaida. Kwa hiyo wanachukua muda mwingi sana. Kwa hiyo sasa hii kwa sababu ni chuo ambacho kinajikita zaidi kwenye masuala ya utafiti, na ni kawaida vyuo vingi duniani ambavyo vinajikita kwenye masuala ya utafiti ili kutumia muda mwingi katika utafiti, kwa hiyo wanakuwa na wanafunzi wachache au wanakuwa hawapo wanafunzi wa digrii ya kwanza. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kuacha Tanzania, vyuo kama hivi au taasisi kama hizi za Nelson Mandela za sayansi na teknolojia zinapatikana katika maeneo gani zaidi ya bara la Afrika?
Wazo la kwanza ilikuwa katika kila zone, kila ukanda, kuwa walau na chuo kimoja, lakini utekelezaji umekuwa mgumu kidogo.
Kila ukanda,
Kwa mfano ilitakiwa chuo kimoja kijengwe Zimbabwe kwa ajili ya kushughulikia zaidi sehemu ya kusini mwa Afrika, ndio. Lakini mpaka sasa hivi kufuatana na hali ya uchumi ilivyoyumba, Zimbabwe hakikuanzishwa. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tuna chuo hiki cha kwetu ambacho kipo Arusha, ambacho hiki kinatoa huduma zaidi kwa nchi za Afrika Mashariki. Tanzania yenyewe namba moja, lakini Afrika Mashariki na vile vile baadhi ya nchi za Afrika ya Kati. Lakini tuna vyuo vingine viwili, kimoja kipo Ouagadougou, Burkina Faso, alafu na kingine kiko Nigeria, Abuja. Navyo vinajikita kwenye mambo haya ya sayansi na teknolojia. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi tuko vyuo vitatu.
Mtandao wa vyuo vitatu. Na hasa turejee hapa kwa sababu dhima nzima ya uanzishaji wa hii taasisi pengine ni kugundua au kuvumbua mambo ambayo yataisaidia jamii katika matatizo mbalimbali ambayo jamii inakumbana nayo. Katika uanzishwaji wa taasisi hii ni mambo gani ambayo unaweza kudhani yamevumbuliwa na kweli yakaleta majibu kamili katika jamii na kusaidia kuwaondolea wanajamii adha ambayo walikuwa nayo hapo awali?
Aha. Kwanza kauli mbiu ya chuo chetu ni taaluma kwa viwanda na jamii. Kwamba matokeo yote tunayoyapata katika tafiti zetu yaende moja kwa moja kutatua matatizo ambayo yapo katika masuala ya viwanda na masuala ya jamii. Na hiyo tukitatua haya matatizo, hata swala la umaskini tutakuwa tunalishughulikia moja kwa moja. Na ili kufanya hivyo, chuo chetu kina vitivo vinne au shule nne. Ya kwanza inahusika zaidi na mambo ya viumbe hai pamoja na lishe. Na hiyo ndio kubwa zaidi kuliko kwa sababu matatizo mengi ya kwetu sasa hivi yako kwenye masuala ya kilimo, masuala ya uvuvi, mifugo ambayo iko kwenye viumbe hai na masuala ya baharini. Pamoja na lishe. Hiyo ni shule ya kwanza. Alafu shule ya pili imejikita zaidi katika masuala ya nishati na mazingira. Yeah. Na shule ya tatu ipo kwenye injinia ya mambo ya mahesabu pamoja na mambo ya mawasiliano ya kompyuta CIT. Hiyo ni ya tatu. Alafu nyingine ya nne yenyewe inahusika zaidi na kozi ambazo sio sayansi kama basic science, lakini ni kozi ambazo ni sayansi ya jamii. Masuala ya biashara, masuala ya ujasiriamali na tunaita humanities. Hizo kozi zote ziliko kwenye hiyo shule, na hiyo ipo hasa kwa ajili ya kutoa yale matokeo ambayo yanapatikana katika hizo shule zingine ili kuyatoa kupeleka viwandani na kwenye jamii. Kwa hiyo tuko shule nne na kila shule Inafanya masuala ya utafiti na kufundisha kufuatana na mambo ambayo yanahusiana katika shule yake. Ndio.
Na hasa tulikuwa ni taarifa zilizo wazi kwamba kuna ugunduzi wa dawa maalum ambayo inakwenda kusaidia matatizo ya hawa wadudu wanaitwa fall armyworm ama viwavi jeshi nadhani kitu viwavi jeshi, si ndio?
Kantangaze? Sawa, ndio. Sawa, ndio.
Hadi sasa ni mambo gani ambayo mnaweza kusema taasisi imesaidia katika kugundua aina hii ya dawa ambayo imeweza kuonekana kuwa na faida kubwa sana hasa kwa wakulima?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa. Unajua dawa nyingi ambazo zinatengenezwa viwandani kwanza sio nzuri kwa matumizi. Hasa kwenye mboga, kwenye mboga kama nyanya na kadhalika, kwa sababu zikiingia katika mfumo wa chakula zinaweza zikaleta madhara. Sasa chuo chetu kupitia mwanafunzi mmoja katika ngazi ya uzamivu amekuja na dawa ambayo ni ya kiasili zaidi. Kuna huyu mdudu kama ulivyosema ni mmoja kati ya jamii za armyworm anaitwa kantangaze, ni maarufu sana na alikuwa anashambulia sana sana mazao mbalimbali ya mboga mboga na hasa nyanya.
Na walikuwa wanasema hatibiki.
Ni kweli kabisa. Lakini tumeweza kupitia utafiti ambao umeleta vile vile hiyo degree ya uzamivu kwa mwanafunzi kupata tiba kwa ajili ya huyu mdudu kantangaze. Na ndugu mtangazaji, nina furaha kuambia kwamba hiyo dawa sasa hivi imeshaanza kutengenezwa rasmi na wakati wote itaingia sokoni. Kwa sababu kuna hatua mbalimbali zinabidi zipitiwe baada ya kugundua zile dawa kwenye hatua hiyo ya uvumbuzi. Lazima iandikishwe kwanza BRELA, ambao ndio waandikishaji wa uvumbuzi mbalimbali. Na baada hapo nao wanafanya mchakato wao ambao wakati mwingine unachukua muda mrefu mpaka waje waikubali. Na baada hapo wakishaikubali sasa ndio dunia nzima inaweza ikatambua.
Naam.
Na baada hapo ndio inaweza ikaingia sasa katika hatua nyingine ya kuingia sokoni. Kwa hiyo sasa hivi hizo hatua zote zimeshapita na tayari sasa imeanza kutengenezwa kwa ajili ya kuingia sokoni.
Sawa.
Ndio.
Inaitwaje hii dawa?
Jina lake la kitaalamu sasa hivi siwezi nikalikumbuka sasa hivi. Lakini nadhani inaitwa vuruga.
Vuruga.
Inaitwa vuruga.
Sawa.
Ugonjwa wenyewe ni ule ugonjwa ndio unaitwa kantangaze.
Ugonjwa unaitwa kantangaze.
Kwa sababu yule mdudu jinsi alivyo na jinsi alivyokuwa analeta madhara, ilikuwa lazima kwamba utaenda tu kumsimulia mwenzio.
Wakampa hilo jina. Sawa. Na tunaambiwa kwamba hata huu ugonjwa wa nyanya umepewa majina kutokana na maeneo tofauti tofauti, kutokana na namna watu ambavyo wame experience madhara ya huo ugonjwa.
Sawa, ndio. Sawa.
Naam. Ni Morning Trumpet, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Arusha, na mimi ni Ramadhan Mvungi tukiwa hapa Arusha, nikiwa naye hapa Profesa Emmanuel Luoga ambaye ni makamu mkuu wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela, ambaye anatupitisha kutueleza namna ambavyo kwanza chimbuko la taasisi yenyewe ambayo ni maono yaliyokuwa maono ya muasisi wa taifa la Afrika ya Kusini, hayati mzee wetu Nelson Mandela Madiba, ambaye profesa ametueleza kwamba hizi taasisi zimekuwa kama mtandao katika kanda mbalimbali katika bara la Afrika, na akitueleza kwamba zimekuwa na msaada mkubwa sana katika uvumbuzi wa teknolojia ambazo zinasaidia katika kutibu matatizo mbalimbali ambayo yako ndani ya jamii, na ametupitisha kutueleza kabisa kwamba mchango wa taasisi namna ambavyo umesaidia katika ugunduzi wa dawa hii ambayo inaitwa vuruga. Profesa ametuambia inaitwa vuruga, ambayo imesaidia katika kutibu tatizo la ugonjwa wa kantangaze, ugonjwa unaoshambulia nyanya. Lakini kuna jambo lingine Profesa, kuna ugunduzi pia nimeona wa taasisi ya Nelson Mandela, taasisi ya kutibu maji ya kunywa. Hii na yenyewe imekaaje?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli tuna utafiti ambao sasa uko katika hatua ya juu sana ya namna ya kutibu maji. Tunajua maji mengi ambayo wananchi wetu wanakunywa si salama. Na kuyafanya yawe salama inachukua gharama kubwa. Kwa hiyo tuna mradi ambao sasa hivi nao umeshapitia hatua zote mpaka hati miliki na umeshaanza kufanya kazi.
Na muhusika mkuu wa huo mradi ni mwanafunzi wetu, lakini vile vile sasa hivi ni mwalimu wetu yuko pale pale hapa Nelson Mandela. Yeah. Unaitwa mradi wa nano filter.
Okay.
Yeah. Nano filter ni kichujio, lakini kile ni kichujio maalum ambacho kinatoa kila aina ya uchafu uliopo katika maji. Vichujio vingi haviwezi vikatoa vijidude vidogo vidogo sana ambavyo vinaleta magonjwa. Au kwa mfano madini ambayo ni madogo madogo sana lakini yanaleta matatizo. Kwa mfano sehemu hii ya nchi kuna matatizo ya madini ya fluoride kwenye maji ambayo yanasababisha meno kuwa katika hali ambayo sio nzuri sana. Sasa hiyo filter inatoa mpaka aina hiyo ya madini. Na sasa hivi tayari ukipita hapa hata Arusha mjini, kuta kila mahali unakuta kuna vibanda ambavyo vinauza haya maji ya vituo mbalimbali.
Vituo mbalimbali.
Ndio, ni kweli. Na sasa hivi tumeshapata ombi kutoka nchi za SADC. Tumeanza na Zambia, nao wamesikia habari za hii filter na wangependa iingie. Kwa hiyo wakati wote tutaingiza katika nchi za SADC.
Na hakuna kemikali ambazo zinaleta madhara kwa binadamu katika huu mfumo mzima wa kuchuja.
Hakuna wala hakuna kitu chochote ambacho kinaongezewa kwenye maji. Ya, ni maji moja kwa moja yanatoka kwenye bomba yanaingia kwenye hiyo filter, upande wa pili yanachujwa na kutumika.
Na kwa sababu mgunduzi huyu ni kutoka taasisi yako, tutaomba tumpate na yeye atueleze kuhusiana na hiyo teknolojia yake.
Sawa, tutawasiliana naye na mtampata wakati wote.
Tunakushukuru sana. Na sasa Profesa, kuna jambo jingine ambalo nimeliona. Tuko katika msimu wa maonesho ya wakulima Nane Nane, na tumeona namna ambavyo, na hongereni kwanza kwa sababu tuliona mmeibuka washindi nadhani katika taasisi za elimu, hongereni kwa hilo.
Ndio.
Lakini nyie uwepo wenu katika maonesho ya Nane Nane ulilenga nini hasa?
Aha. Kama nilivyokuambia mwanzoni, ndugu mtangazaji, ni kwamba sisi kauli mbiu yetu ni taaluma kwa viwanda na jamii. Kwa hiyo sisi tulilenga katika kupeleka ile elimu karibu zaidi na jamii inayotuhusu, na ndio sababu ya kushiriki. Na kwanza tunashukuru sana kwa pongezi ulizotupatia kushinda. Tumekuwa washindi wa kwanza katika kundi la elimishi. Yes, elimu. Yeah, kundi la kutoa elimu. Na siri kubwa hasa ya ushindi wetu ni tuliangalia hasa mada ya mwaka huu ilikuwa inahusu nini. Yeah. Mada ya mwaka huu ilikuwa inahusu mazao ya kilimo, mazao ya mifugo na uvuvi, na jinsi gani haya mawazo yanaweza yakasaidia katika kuendeleza hii hatua yetu ambayo tunataka tuingia kwenye viwanda na uchumi wa kati. Yeah. Kwa hiyo hasa sisi maonesho yetu mengi yalijikita katika ngazi hizo tatu. Yeah. Kwa mfano tulionyesha kuhusu uzalishaji wa ndizi. Yeah. Unajua sehemu zingine za nchi mahindi ndio chakula kikuu cha biashara na chakula, yani ndio zao kula chakula na biashara. Lakini ukija kwa mfano sehemu kama huku Arusha, Moshi, ukienda Kilimanjaro, ukienda Mbeya, wanategemea zaidi ndizi. Yeah. Kwa hiyo sisi pale Nelson Mandela tumejikita sana katika utafiti wa ndizi. Kwa hiyo hiyo ni moja ambacho tumeonyesha. Na tulikuwa tunaonyesha hasa ni jinsi gani ya matumizi bora ya mbolea. Yeah. Kwa sababu sasa hivi haijulikani zaidi kwamba mbolea inayotakiwa zaidi ni ya viwandani au ya samadi. Kwa hiyo tulikuwa tunaonyesha hiyo, lakini vile vile tulikuwa tunaonyesha jinsi gani ya kupata miche ambayo haina magonjwa. Yeah.
Naambiwa muda umekata kweli kweli, tumalizie Profesa kwa sekunde chache.
Okay. Sawa sawa. Tulionyesha vile vile magugu vamizi. Kuna magugu vamizi kwenye maeneo ya mashamba, kwenye maeneo ya malisho ya wanyama, hata wanyama wa porini kama Ngorongoro, Serengeti. Kwa hiyo tuna utafiti ambao uko nao katika hatua ya juu sana namna ya kupambana na hayo magugu vamizi. Tuna swala jingine la namna ya kuchakata ngozi. Hii ngozi ambayo tunatumika katika kutengeneza mikoba, kutengeneza viatu. Sasa hivi inatumika madawa ya viwandani ambayo sio mazuri kwa afya. Lakini sasa hivi kuna mwanafunzi wetu mmoja anafanya huo utafiti katika ngazi ya PhD kupata madawa asilia katika kuchakata ile ngozi. Yeah, kwa matumizi.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana Profesa, na Tunajua tunayo mengi, lakini muda sio rafiki, na tunatumaini wakati mwingine tukikuhitaji basi utatokea kama ambavyo leo umetokea na kutupa yale ambayo Watanzania na tumaini wamenufaika nayo na kufahamu taasisi ya Nelson Mandela nini inafanya, nini ambacho kimejibu matatizo mbalimbali yaliyoko kwenye jamii. Hongereni sana.
Asante.
Nakushukuru sana kwa mara nyingine.
Asante sana.
Naam, hadi wakati huu naambiwa tuwarudishe katika studio za Dar es Salaam ili matangazo mengine na vipindi viweze kuendelea. Mimi ni Ramadhani Mvungi, nilikuwa naye hapa Profesa Emmanuel Luoga ambaye ni makamu mkuu wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela, tukizungumza kuhusiana na maendeleo ya teknolojia mbalimbali ambazo zinaendelea kuvumbuliwa na wanasayansi wetu, namna ambazo zinakwenda kutibu matatizo na changamoto mbalimbali ambazo ziko katika jamii. Ametueleza mambo kadha wa kadha ambayo taasisi imefanya, na bila shaka ikiendelea hivi basi dhana ya taifa kuelekea taifa la uchumi wa kati na taifa la viwanda itafanikiwa kwa asilimia kubwa. Asante sana kwa sasa. Niwarudishe studio za Dar es Salaam. Good morning Tanzania.
Ramadhani Mvungi, nakushukuru sana, na msalimie profesa, mwambie hiyo dawa ya vuruga hiyo nitakuja kuifuatilia nione namna inavyofanya kazi. Asante sana. Nikushukuru sana nawe mtazamaji, baada ya kumalizana na Ramadhani Mvungi, nawe mtazamaji nikushukuru sana kwa kushirikiana nami tangu asubuhi saa 12 mpaka hivi sasa. Muda si rafiki kwetu, wakati ni kama upanga, ukichezea unaweza ukatukata. Kwa sasa hivi burudani inayokujia sasa hivi, Sofia Kilumanga yuko tayari kabisa kukuacha pema na burudani siku ya Ijumaa. Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Jamal Hashim, asante sana.